Refresh.
Lakini pia niendelee kukukumbusha kuhusiana na tarehe 6 mwezi wa 10 hadi tarehe 10 mwezi wa 10. Of course tunafahamu kwamba itakuwa inafanyika moja kati ya kongamano kubwa kabisa chini ya mwinjilisti Daniel Kolenda pamoja na wageni wake ambao watakuwa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kawe, Kigamboni, Gongo la Mboto, Kimara, Jangwani pamoja na Mbagala. Kwa hivyo hakikisha kwamba haukosi kwenda kupokea miujiza katika maisha yako. Speaking of which, leo tupo na mwakilishi wa mwinjilisti Daniel Kolenda maarufu kama Joe. Amepita leo kwenye Refresh na tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na hii siku kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10, kitu gani ambacho kitaendelea hapo, ana nini cha kuwaeleza Watanzania wana Dar es Salaam ili kuweza kuhakikisha kwamba hawakosi siku hizi muhimu kabisa.
I believe that God has highlighted Tanzania across the world because when darkness came on the world, just a year and a half ago, 2 years ago with the coronavirus, Tanzania was strong and they prayed and they were faithful. And I believe that God has shown them favor. It wasn't our decision, it was God's.
Anasema kwamba giza nene lililotokea kwa sababu ya issue ya COVID ilifanya dunia nzima itetemeke, lakini Tanzania ilikuwa imesimama na kuonyesha mshikamano, na kwa sababu hiyo ikawafanya wao wavutiwe zaidi. Your promotion for Imani Upendo Miujiza is quite huge. The banners are everywhere. He's curious to know how much money have you guys spent? It seems quite expensive. How have you managed to do these marketing strategies?
So it's actually really beautiful. We haven't had to spend too much money, and people might find that hard to believe, but the Church of Tanzania has partnered with us, and we could not have done it without them. We've had many volunteers help us put up all the signs because the church is excited about what is happening. And even other people in the city that aren't even Christian have helped us because they believe in faith, love, and miracles.
Anasema huwezi kuamini, unaweza ukafikiri ni pesa nyingi sana wametumia, lakini ni pesa chache sana kwa sababu kanisa la Tanzania ndo limekuwa likiwabeba na kufanya hivi vitu, na watu wengi ambao wameguswa na hii kitu wamekuwa wakisaidia kwa sababu wanaamini katika imani, upendo na miujiza. Kwa hiyo basically ni kanisa la Tanzania ndo limefanya hii kazi kubwa zaidi.
And you can't pay for something to go viral. You can't pay to get something to trend. There's only one thing that could happen, is that's because God knows something is coming. No matter if you're Christian, Muslim, Hindu, any religion, God Almighty in heaven is saying something's about to happen in Dar es Salaam, Tanzania.
Anasema huwezi ukaulipia umashuhuri, huwezi ukalipia kitu kikubwa na kukifanya kiende kikubwa. Ni Mungu tu ndo anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakiona kimetikisa, basi jua kuna mkono wa Mungu ambao umefanya, kwa sababu hakuna pesa inayoweza ikalipia kitu kikubwa kama hiki kikaenda na kila mtu akawa anakisikiliza. Kwa hiyo anasema upendo wa Mungu na nguvu za Mungu ndio zimeweza kufanya haya yote. How many evangelists are you going to have in this meeting, these crusades?
This is what's amazing about the meetings, is that everyone needs to know this, that every night at each field for 6 nights, I mean for 5 nights, there will be a guest preacher, and evangelist Daniel Kolenda is going to visit each field. So every night at the same time, the event's going on in each location at each field. And there is evangelist Daniel Kolenda and 12 guest evangelists that he has trained, discipled, and they're not just from America, they're from all over the world.
Anasema huwezi kuamini, kutakuwa kuna mikutano kama 6 kwa kila siku, na hii mikutano kila siku kutakuwa kuna mtumishi wa Mungu tofauti tofauti akifanya haya mambo, na watumishi hao Evangelist Kolenda, Mwinjilisti Kolenda anakuja na watumishi 12 ambao watakuwepo. Kwa hiyo hawa 12 watakuwepo all over, na miujiza na miracles zote zitafanyika katika mikutano yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitatokea kwa wakati mmoja at the same time. Is it possible for them to watch live? Because most of the time programs like these are being streamed live. Somebody cannot come to the ground, maybe they want to watch it. Is there a plan on that?
So we will have cameras out there doing interviews, showing clips from it. The whole thing will not be streamed live because we want you on the field. If you're sick, get someone to carry you. If you can't make it, find someone that can take you. So I believe that as you're watching this, you need to get hungry because God will meet you if you are hungry.
Anasema hii kitu haitarushwa live, itakuwepo kwa sababu wanataka watu waingie katika uwanja waje kupona. Kama unaumwa, hakikisha mtu anakubeba unakuja uwanjani. Hii sio ishu ya kuangalia, ni ishu ya kuja na kupata muujiza wako pale pale. Kwa hiyo hakikisha unafika uwanjani. Kutakuwa kuna cameras ambazo zitakuwepo kurekodi tukio zima, lakini haitarushwa live.
Refresh.